There is a cry in my heart that my words cannot express. There is a yearning in my spirit that I cannot communicate. Spirit, hear the voice of my heart. Pray to the Father. Spirit, pray, pray to the Father. Hey, Spirit, have your way. My intercessor, my advocate. Spirit, pray. Hey.
Nimeona roho ya Uislamu. Nani ni Muislamu?
Alikuwa ni baba yangu.
Baba yako amefariki.
Ndio.
Deeper.
Baba yako amefariki.
Ndio.
Baba yako amefariki.
Deeper.
Alionilea ndo alifariki.
Nani alikuwa Muislamu?
Alionilea.
Sio baba yako mzazi.
Ndio.
Ulilelewa na mtu mwingine?
Ndio.
Mama yako alikuwa na mahusiano na mtu mwingine au? Sijaelewa hapo. Nieleweshe, mimi nataka nielewe.
Aliolewa na Muislamu.
Okay, aliolewa na Muislamu, akafariki.
Ndio.
Akafariki.
Ndio.
Okay, wakati unaishi nyumbani uliishi nao, si ndio?
Ndio.
Wakati ulipokuwa unaishi nao, wakati ulipokuwa unaishi nao, ninaona tatizo ndo lilipoanza pale. Naweza nikaongea naye?
Deeper, deeper, deeper.
Ndio.
Ananiangalia.
Deeper, deeper, deeper.
Niko hapa. Okay?
Ndio.
Niko hapa, okay? Niko hapa. Nataka niongee naye. Mimi na wewe tuongee, okay? Wewe niambie ndio, hapana, sijui.
Ndio.
Maneno matatu yananitosha. Katika nyumba uliyokuwa unaishi, pale ulipokuwa unaishi na baba yako na huyo mama yako, huyo baba yako Muislamu, nimeona a spirit ambayo iliingia kwako kwenye ile nyumba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa? Kwa sababu baba yako alikuwa anaamini mambo ya dua, swala. Swala unaita nini?
Deeper.
Unajua dini?
Nilikuwa sijui.
Ulikuwa mdogo sana.
Ndio.
Kama umri wa miaka mingapi? Naomba tuje hapa.
Amefariki wakati na ni mkubwa, tumeshazaa. Haya mambo ya visomo sijui.
Ngoja nikwambie story. Naweza nikakwambia story. Naweza nikakuhadisia story.
Ndio.
Nimemwona mtu Muislamu, sijui, mimi mwenyewe sijui.
Ndio.
Mimi mwenyewe sijui. Nimemwona Muislamu.
Ndio.
Huyu Muislamu yupo connected na wewe.
Deeper.
Na Mungu akaniambia chanzo cha matatizo ya huyu mwanamke ni kwa sababu ya hii roho ya Uislamu.
Tell it.
Then nikamuuliza Mungu hao, akasema mahali alipokuwa anaishi na hao Waislamu, nimeona kuna mmoja wa hao Waislamu wenu hao ambaye alikuwa anaamini mambo ya dini, nini, nini, I don't know.
Ndio. Ndio.
Alafu nikamwona huyu mtu anaamini kwa waganga wa kienyeji. Unajua si ngoja nikwambie, mimi ukiwa umeenda kwa mganga wa kienyeji nitakuona. Mimi prophecy zangu zipo katika deliverance. Nikaona anaenda kwa waganga wa kienyeji, sawa?
Ndio.
Na alipokuwa anaenda kwa waganga wa kienyeji alikuwa ala masula branisco via nausea.
Ndio.
Deeper.
Yeah, now I know. Now nishaelewa. Hatuhitaji kuzunguka. Tatizo ni hili. Yule mwanaume alikuwa anahofia kwa mamako atarudi kwa baba yako.
Oh.
Alipokuwa anahofia atarudi kwa, nikwambie story nisikwambie story.
Niambie.
Alipokuwa ana hofu ya kwamba mke wake atarudi kwa mume wake, yule mwanaume alienda kwa mganga kienyeji. Nikaona dua ambayo inafanyika.
Oh yeah.
Nimeona mtu amevaa kanzu na mwingine amevaa nguo nyeusi, wamekaa chini.
Reso barada shata deeper.
Nimeona what is this, wanaitwa ya kupepeta mchele, ungo. Nimeona ungo. Ungo katika ungo nimeona No, nimeona bones, mifupa.
Mifupa.
Nimeona mifupa, nimeona nguo, vinguo nguo, nimeona nguo. And then nimeona mitishamba.
Oh oh.
Hallelujah.
Ewe
Akasema nina mwanamke lakini ninahofia kwa sababu mama yako na baba yako mzazi. Mama yako na baba yako mzazi walikuwa wanapendana sana, lakini I don't know, ni kama vile familia hazikuelewana, something like that.
Ndio.
Hawakuelewana familia kwa familia. And then
navigate.
nikaona yule mwanaume akahofu kwamba anaweza akarudi kwa sababu moyo wa mamako bado ulikuwa unampenda baba yako.
Oh oh.
Lakini kwa sababu ya changamoto za hapa na pale, watu ni kama walimshawishi mamako aolewe na huyo Muislamu.
Ndio.
Akora masia tatu.
Gora mama shakaya mecha.
This one anajaribu ni unataka niende deep, nimekuelewa.
Rekosi amanta.
Mama yako familia yake ilitaka aolewe na huyo mtu. Ila mama yake alitaka aolewe na baba, alitaka aendelee. Baba yako na mama yako walioana.
Hawakuoana.
Ndio ninachokwambia.
Umeona hiyo? Aya ya ya. Mecha.
Then naweza nikamsimulia hadithi.
Hey, tell it.
Nataka nipige prophecy kwa hadithi.
Hey, yeah, yeah.
Mwanamke mama yako watu wa nyumbani kwa mama yako hawakumpenda baba yako. Wakamwambia no, hauwezi ukaolewa na huyu, lakini kuna mwanaume mwingine ambao at least ana maisha.
Oh yeah.
Huyo mwanaume ambaye alimuoa mama yako wa pili alikuwa na maisha mazuri kuliko baba yako.
Ndio.
Oh oh.
Can I pro?
Hey, hey.
Naweza nikaongea katika ulimwengu wa roho.
Prophesy. Huko huko.
Sasa tunaenda deep. Now we are going deep.
Dumbukia.
Katika ulimwengu wa roho nikaona mwanaume anaenda kwa mganga kienyeji, anahofu kwamba huyu mwanamke kwa sababu sio idhini yake yeye kuolewa na mimi, na ninahofia.
Huko huko. Yes, Lord.
Alichofanya, akaenda kwa mganga kienyeji akamwambia nifungie yeye na watoto wake.
Aya.
Funga yeye na watoto wake wawe kama watumwa wangu.
Ewele.
Mama yako hakuishi na amani na ule mwanaume,
Ndio.
Oh oh.
aliishi kama mtumwa.
Ndio.
Ah, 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 ah. Mecha, mecha, mecha. Oh yeah.
Aliishi kama mtumwa. Na mwangalie mama yako akawa kama ndondocha, anafanya vitu kama, yani yule mwanaume alikuwa ikafika point anaweza akamnyoshia hata mkono mamako, anaweza akamwongelea mamako vile anavyotaka, anaweza akafanya vile vyote.
Nice.
Now I saw a demon.
Oh oh.
The demon akatoka kwa mganga wa kienyeji akaja nyumbani kwenu.
Yela, yela basu. Tell it.
Prophecy inaendelea, nilipoishia naendelea. Kwa nini chanzo ilikuwa nyumbani kwenu? Demon akatoka kule alipotoka akaja nyumbani kwenu. Alipokuja pale nyumbani kwenu akakaa na wewe na mamako,
Deeper.
akakuingia wewe, ukakua ukakua ukakua.
Deeper.
Hauelewi kwa nini mambo yanakuwa hivi. Hauelewi kwa nini unaishi ishi tu. Hauelewi kwa nini vitu haviendi. Hauelewi kwa nini watu wanakukataa.
Ndio.
Watu wanakukataa.
Oh oh.
Ndio.
Ukikaa na watu hapa siku mbili, watu wanaanza kuongelea mabaya wewe.
Ndio.
Nani anajua kitu kinaitwa nuksi? Ulitupiwa kitu kinachoitwa nuksi.
Deeper.
Ukienda sehemu ni kama mtu aliyo uchi.
Deeper.
Watu ambao umeitaga marafiki wengi walikuacha.
Deeper.
Watu ambao umewaita walokole wenzako, Wakristo wenzako wengi walikuacha. Watu ambao uliwaamini watakusaidia hawajakusaidia.
Deeper.
Naomba niongee, njoo huku. Naomba tuongee huku.
Ni mdogo wangu, sio wa damu. Hichi anachoongea kweli.
Pray. Mecha, mecha, mecha.
Ni mtumishi wa Mungu wa pili. Nafikiri ni mwezi wa 12 tulikwenda kanisa moja. Mchungaji akamwambia, akahubiri akasema naona watu wana roho za kukataliwa. Akampoint. Akaomba naye. Kiukweli anakataliwa. Alikuwa maana sasa Bwana amefanya. Mimi mawifi zake ndugu niko nao karibu wanamsema vibaya of course.
Oh oh.
Lakini mkiangalia hana mdomo, hana tabia ngumu. Yuko hivyo hata kuongea si unaona hawezi.
Nimesema yupo kama zezeta.
Yuko tu.
The demon alichoingia alifanya mtu wewe mama na mzazi mama yako, nikiwaweka hivi mko hivyo hivyo, ni kama watu ambao hawapo. There is a spirit. Asante mama, Mungu akubariki. Kuna demon.
Unahitaji deliverance. Njoo. Can I pray?
Prophesy.
Niendelee.
Yeah.
Mama. Unamwona mama vizuri? Mama. Hatujawahi kuonana. Hatufahamiani.
Hapana.
Hautokufa na pressure.
Amina.
Unajua pressure?
Ndio,
Ushawahi kusikia kitu kinaitwa pressure?
ndio,
Nani anaumwa pressure? Kama hujui sema sijui.
mimi mwenyewe.
Oh oh. Mecha. Mecha.
Nimesema mama hatakufa kwa nini?
Hapana.
Aya.
Mama, kuna tatizo.
Amen. Amen.
I see pressure. Naona mtu ambaye anapata kazi kwanza kupumua.
Amen.
Amen, amen au ndio?
Amen. Ndio, ndio.
Ndio. Naona mtu ambaye anapata kazi. Mama, usiku wa manane wakati umelala. I don't know ni lini, I don't know, sielewi.
Deeper.
Wakati umelala nimeona a demon.
Fungua. Fungua hiyo koti. Aya ya ya. Oye. Hey, hey.
I saw a demon.
Hapo hapo.
Nimeona pepo chafu.
Aha.
Amen.
Ili pepo limekuja likakalia kifua chako.
Aha.
Ukaanza kuona kifua kizito.
Oh oh.
Ukawa kama mtu ni kama umelala lakini hujalala, huwezi kupumua vizuri. Sijui lini, I don't know.
Deeper, deeper.
Ni kweli.
Unanielewa?
Ndio,
Deeper.
Hii kitu inakuja na kuondoka.
Deeper.
Inakuja na kuondoka.
Deeper.
Ukifika point, ikafika point ambayo ukaanza kuwa na hofu.
kweli.
Una hofu ya maisha yako. Una hofu labda nitapata mshtuko wa moyo.
Ndio, kweli kabisa.
Ni kweli.
Meja, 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 meja.
Yuko daktari ambaye ni mkubwa kuliko madaktari wote.
Yeah.
Amen.
Mwanamke, Mungu ameniambia nikwambie hautokufa kwa pressure.
Amen.
Hautokufa kwa nini?
Kwa pressure.
Kwa sababu kuna mtu katika familia yenu watu wamekufa na pressure.
Amen.
Nani amekufa na pressure?
Babangu mdogo.
Aha.
Oh oh.
Naona pressure. Pressure ni tatizo ambalo shetani anataka achukue uhai wako na hilo.
Amen.
Tatizo lako kubwa ukiacha na familia na mambo yote, tunatakiwa tu deal na afya. Afya, shetani akicheza na afya yako ndo basi.
Amen.
Hautokufa na pressure.
Amen.
Kwenye prayer line utakuwepo.
Amen.
Come.